Kuhusiana na ndugu zetu waliokuwa mwenyekiti wa BAWACHA Taifa Halima Mdee pamoja na wenzie wale 18 wakiwa 19 jumla. Wale walikuwa ni wanachama wa Chadema na baadhi walikuwa ni viongozi wa chama chetu, na hiyo haipingiki kwamba ilikuwa hivyo, lakini kwa mujibu wa katiba yetu kikao kilichokaliwa na kamati kuu kiliwahitaji kwa mujibu wa katiba, lakini kilichotokea hamna asiyejua, labda tu ni Ndugai na wao ambao wanadhani kaujanja kao kwamba wanawazuga wazungu ili waonekane Chadema imepeleka wabunge, kwa hiyo kuna kambi ya upinzani waweze kupewa fedha. Hamna cha chochote wanachokifikia, sababu hamna anacholilia zaidi ya hicho, kwamba wazungu waliokuwa wanatoa misaada huko, wakati wanatoa misaada wanaitwa wazungu, lakini wakati wakitaka kuhoji jambo wanaitwa mabeberu. Hawa ndio wanaodanganywa kupitia hawa kina Halima. Hivi kwa akili ya kawaida, wewe unataka kuniambia ni nchi gani inayotoa msaada Tanzania haina balozi anajua kwamba Chadema ni wafukuza hawa? Mabalozi wote wanajua maamuzi yote ya kwamba wamekata rufaa na wanakiri mpaka bungeni wanasema kwamba wakati niko Chadema kabla sijafukuzwa, lakini bado wana CCM na wabunge wao na viongozi wao wa chama tena waelewa kabisa, wameshupaza shingo kama vile wanaona Watanzania ni wapumbavu. Kwa hiyo sisi tunasubiri wabunge wale waliokata rufaa 8 ambao unafikiri baraza kuu, Mungu akipenda, nina uhakika linaweza likaja Mbeya, na kama litafanyikia Mbeya basi chama kitakuwa salama sana. Kwa hiyo mimi nasema sisi tunasubiri baraza kuu kwa wenye rufaa wapewe haki yao mwezi wa 7 huu. Kwa hiyo sisi tuliwafukuza na sisi tunaamini kwa namna ambavyo wameonyesha, sitegemei kama kuna kiongozi yoyote ndani ya chama hiki mjumbe wa baraza kuu atakuja kusema hawa watu wako sahihi. Sitegemei, kwa sababu shida tulizozipitia na namna tulivyoteswa mpaka tumefika hapa leo, anaonekana mtu baki ambaye hakuwa chama hiki, alikuwa ndani ya CCM na ni makamu ambaye ni Samia, anaanza kuona huruma, japo tunajua amebanwa kule, anasumbuliwa, anaona huruma. Leo Halima Mdee na timu yake haoni huruma, anashiriki kufanya vikao na watu ambao wamesababisha watu wetu wengine wamekufa, wengine wameuawa, wengine wamefungwa. Huku huku tumepata majeraha ya watu huku hawasaisemekani, huku huku mitaani kuko hovyo, watu wameuana. Ukienda Tunduma watu wamekimbilia Zambia, wengine wamerudi mwezi huu. Alafu leo anatoka mtu anaitwa Stella Fiao, anatoka Tunduma anajiita ni mbunge wa Chadema na anakwenda bungeni anashiriki vikao haramu. Hiyo kitu haiwezi kutokea. Na niliambia baadhi ya watu kwamba tutakayembaini kiongozi aliyehusika kufanya haya na kama yupo anayetetea ataondoka nao hawa, ili waende Dodoma wakaendelee kula maisha yao, kwa sababu wao shida yao ni ubunge, shida yao sio tunayopigania. Shida yao ni kutaka kuona wao ni madiwani, ni wabunge, basi ndio ndoto zao zilipoisha. Lakini Chadema inasonga mbele kupigania maslahi mapana ya taifa. Kwa hiyo sisi kwa kifupi ni kwamba tulimaliza kazi. Hii habari ya wanaoendelea nayo acha, kwa sababu Halima alishasema ni mtoto wa kitaa, na ndugu yangu Msukuma anasema Halima ni msela. Ni kweli Halima ameonyesha usela, anaendelea kula hela za, lakini sisi kama sisi tuliona ile fedha inayoliwa ni ya umma, ni kodi ya wananchi, ni jasho la wananchi. Hatuoni kama ni haki kuendelea kula fedha ile. Na Ndugai ajue ipo siku Chadema ikashika nchi, Ndugai atajibia haya.